Sasa nataka mahali huko, unajua leo umefanya uamuzi mzuri, ni vizuri sana kuokoka kwa sababu Mungu alitupenda akatuma mwana wake wa kipekee Yesu Kristo ili akufe atuokoe. Alipitia mengi sana. Sasa ile uamuzi nimefanya siku ya leo ni mzuri sana kwa sababu hata Biblia ukisoma inasema ya kwamba Mungu hafurahishwi na wakati mtenda dhambi anakufa kwa dhambi zake, na wale wote ambao bado wanatenda dhambi tayari hao unajua hawana hatima mzuri, hawana maisha, kwa sababu maisha inapatikana tu mbinguni. Jehanamu ni mateso na kilio.
Ni kweli.
Sasa ni vizuri tuokoke, tuanze kutembea na Yesu Kristo, tumfuate Yesu.
Kabisa.
Kwa sababu haya yote ya dunia yanaisha, mali na kila kitu na kiburi ya haya maisha itaisha. Sasa unaweza piga magoti tuombe mahali huko. Haya, unaweza tu kupiga magoti, alafu kama pia unaweza kuinua mikono itakuwa ni vizuri sana. Alafu utarudia baada yangu. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo
jioni ya leo
ninakuja mbele zako,
nakuja mbele zako,
ninatubu, unisamehe
natubu unisamehe
dhambi zote ambazo nimetenda kwa kujua na kwa kutojua.
Dhambi zote nimetenda kwa kujua na kutojua.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele,
na unisaidie nitembee pamoja na wewe, na unisaidie nitembee pamoja na wewe,
na unisaidie nitembee tafuta njia.
Unisaidie nitembee pamoja na wewe,
Unisaidie nitembee pamoja na wewe,
nijaze na Roho wako Mtakatifu,
nijaze na Roho wako Mtakatifu,
na unikumbuke siku ya unyakuzi.
Nikumbuke siku ya unyakuzi.
Leo ninaokoka na kuamini
Leo ninaokoka na kuamini
katika jina kuu la Yesu Kristo.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Asante sana, leo umeokoka. Mungu ataendelea kukusaidia.
Wacha tu nikupitie juu juu before wafike.
Sawa, tutaongea.
Ndio nakuambia, wacha tu nikuambie juu juu kidogo
Sawa sawa sawa, sawa.
before wafike. Sasa shida bali tokea ni time ambayo yenye mimi mwenyewe niliweza kurudi nyuma kidogo.
Ulikuwa umeokoka kitambo?
Labda uangalie yule mama. Hawa mama wako pale kando kando. Hello.
Ulikuwa umeokoka kitambo?
Sasa mbeleni. Hello.
Nakusikia tu vizuri tu.
Nakuambia kuna time ambao niliweza kujipata kwa shida. Niliingia hizi grupu mbaya mbaya, nikaweza kushikwa on 2014.
Oh, 2014.
Niliposhikwa fungo zangu nikafungwa miaka 3.
Miaka 5.
So hii miaka 3 kwa neema ya Mungu na kifungo yangu haikuwa na bondi yeyote. So ikawa ninasukuma pale ndani, nikaweza kusomea ufundi.
Oh, sasa hii ilikuwa ni gereza gani?
La Narok hiyo wakati.
Huyo wakati ilikuwa kwa Narok. Yes.
Sasa ndio mwezi wa sita tarehe 13 2015 Mungu akafungua milango nikaweza kutoka. Tulitoka tukiwa watu kama watano ya free.
Na kwa nini ulikuwa unashikwa? Kwani ulikuwa umefanya nini?
Shikwa kwangu tulishikwa na wanyamapori, nyama ya wanyamapori.
Sasa hiyo ndio ikafanya wakakuweka ndani miaka 3.
Kushikwa na mnyama. Hello.
Ukishikwa na mnyama wanakuweka ndani. Oh, wakakuweka miaka 3.
So mimi wakaniweka miaka 3. So mwezi wa sita 2015 tukaachiliwa free. So kabla unaona kifungo changu hakijaisha.
Ndio na ilikuwa kifungo cha miaka ngapi?
3, lakini nilimaliza mwaka.
Oh, alafu wakakuachilia.
Nikaachiliwa, ilikuwa masaa ya saa 10 jioni. So kawa ni neema.
Ai, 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 Mungu alikusaidia sana.
So kutoka hapo nikaahidi Mungu ya kwamba nitamfanyia kazi.
Eh,
So nikakuja nikajiunga na kanisa la Waadventista,
eh,
nikafanya fanya hapo 2015, hapo nikateremka hadi 2020.
Eh.
So 2020 hapo ndio nilianguka.
Oh, ukawacha sasa wokovu.
So nikajiingisha katika anasa za dunia.
Eh,
So hapo ndio nilijiingisha, ng'ang'ana, nimepoteza kila kitu kwa sababu ya tamaa zangu za kimwili.
eh, Eh.
So yale mambo nimeona ni mengi sana ambayo yamenitendekea.
Ai, ai, ai. Lakini sasa leo umefanya uamuzi.
So nilikuwa na mali yote yani,
Eh,
nikabaki upweke, na mi nakubali ya kwamba ni kiboko nilipigwa na Mungu, kwa sababu pahali alinitoa nimtumikia, hakunitoa niweze kuingia katika anasa. So vile vyote nilikuwa nimeshapata zikatoweka hivyo, kwa sababu kazi yake niliacha.
Ukweli. eh,
So unaona, nikiendelea kutumikia maisha yangu yalikuwa mazuri, lakini kwa sababu mwanzo
eh,
kosa nikaweza kupata hiyo. Mimi siwezi nikasema ya kwamba eti nidanganyane niseme eti oh, sijui eti watu wameniendea vibaya sijui nini, hapana.
Eh,
Mimi najijua mimi mwenyewe kiboko ambao napigwa na Mungu, sababu penye alinitoa mimi mwenyewe nilirudi nikajisahau.
eh,
Mimi siwezi nikaekelea mwanadamu eti ameniharibia maisha, hiyo nayo hakuna haja nikudanganya. Mimi mwenyewe najua, unaona.
Eh, eh, eh,
Na hiyo imekuwa ni funzo kwangu, hata bado nikirudi kanisa nitaambia wengine, siwahi ahidi Mungu na kwamba utafanya kitu ama Mungu akikutoa kwa shida uahidi, alafu urudi uache uanze kufanya mambo yako.
eh, eh, Ah, ni mbaya.
My friend, ile kiboko nimegongwa, mimi ndio nakwambia saa hii sina ile kitu naweza nikakwambia nayo hadi nikachukiwa nyumbani.
Eh, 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 eh,
Nilikuwa nimepata familia hadi nikaipoteza, sababu nilipitia mahali pabaya zaidi, hadi mimi mwenyewe nimejutia sasa.
eh, eh, eh,
So nimekuwa nikifuatilia maombi yenu katika TikTok sana, so ndio maana uliona niliamua kutumia ujumbe TikTok.
yes.
Si namba yangu nilikutumia TikTok.
Eh, mimi nilifurahi sana hata vile nilipata ujumbe wako.
So ni hapo ndio nimetoa namba, so nimekuwa nikifuatilia maombi yenu yenye mtandao.
Eh, eh, Oh, yes. Eh, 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 Eh.
So nimejifunza mengi.
Wewe umepitia mengi sana mpaka mali yote ikaisha, kila kitu ikaisha.
So nilikuwa nimeamua nasema, najua mpaka nilikuwa nafikiria nasema sasa nijiingize kwa hii mambo ya kuosha tena, nasema hata kama ni pesa naenda kutafuta huko, hakuna kitu bado nitasaidika nayo.
Eh, eh, na Haiwezi kukusaidia. Eh,
Hainisaidii. Sasa kama zile nimepata nimezitumia kwa njia isiyofaa zinapotea zote.
eh,
So baada hata nikienda pale labda niende huko nianze kupishwa damu za watu, peana watu wenye ni innocent, unaona.
eh, eh, eh,
So ndio nikaamua hapana, nime waste basi, nikwambie miaka yenye imekuliwa na nzige ni almost saa tuseme hiyo 11 years imeisha huko juu, imekuliwa na nzige.
eh, eh,
Ile yote nimepata nimetumia kwa njia isiyofaa, nimebaki zero.
eh, eh, eh,
Zero ile mtu anasema zero. Ndio maana nimeamua nikasema hapana, afadhali nije kwa Bwana nitetea nisamee, yeye mwenyewe ndiye anaweza akarudisha ile yote nilipoteza, na nilipoteza kwa hiari yangu, ndio niliruhusu haya yote.
eh, ukweli. Yes, Eh,
Juzi nikasema ni mtu alinitafuta, mimi ndio nilijitafutia hiyo shida, kwa sababu nilisahau pahali alitoa mtu kutoka kufunguliwa kwa gereza.
eh,
Sio faini nililipiwa, sio kitu nililipiwa, ni neema yake yeye mwenyewe.
Ukweli.
So yeye kunitoa pale na mimi nilisomanga nikafika standard 5.
Eh,
Hakuna masomo yangu singeajiriwa na serikali niajiri, lakini kwa ule muda ambao nilikaa pale Wajir niliweza kujifunza mambo ya ufundi, nikakuwa professional carpenter.
eh, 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 eh,
Unaona, so ni dhihirisho la kwamba Mungu alifanya pale nipate kazi nikafanya nikiwa nje, Na kuendelea na kazi yake. Kama ni pahali ninatumwa, ile kazi napata fare naenda. Kama ni watoto mayatima, ile pesa napata kwa fungu la kumi na wakumbuka na walisha nayo.
Ukweli.
So mimi nilikuwa mwangaza, lakini mimi mwenyewe kajipotesha. Hiyo ndio kiboko nimepatana nayo, fimbo.
Ai, ai, ai.
Mimi mwenyewe ndio najua ile uchungu napitia saa hii. Ukiona ni mtu ameingia mpaka mtandao anatafuta watumishi wa Mungu, pastor, Jua si mchezo, si kila mtu anaweza chukua uamuzi wenye nimechukua kuwatafuta.
Hiyo ni serious. Kabisa. Watu wengi Watu wengine wanaangalia tu, wanapita tu mbio mbio, hata hawezi simama kuangalia.
Wanaangalia, wanapita. Mimi saa hii hata video nyingi nimetoa, ukipitia simu yangu mimi ni video zenu za mahubiri tu ndio zimejaa, na nyimbo za worship ndio zimejaa kwa simu yangu.
Yes. Ai, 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 ai.
Sasa hivi hata anaenda Nakuru kwa rafiki yangu, nilikuwa nimemwambia nakuja, at least niende nikakae nikatuliza akili kidogo.
Sasa unataka kuenda huko kwa muda gani?
Naenda kukakaa kwa rafiki yangu tu kidogo, tuliza akili. Sasa hata sina chochote, nashindwa tarudi aje hata nyumbani. Na kuna mahali imefika hata unashindwa kuenda kwenu, utaenda aje kwenu? Juu umepata umepoteza. Sasa utaenda aje hata kama ni wewe? Utaenda aje kwenu? Unaenda kuambia watu wa kwenu?
Ni ngumu, alafu najua
Hujawahi kuwa mgonjwa, useme eti ulikuwa mgonjwa. Eh?
Alafu nyumbani wanajua uko na pesa juu umekuwa uko Nairobi.
Zingine ni
Lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu amekusaidia leo, umefanya uamuzi mzuri. Mungu bado ataendelea kukusaidia na yote itakuwa tu sawa. Sasa mimi niko kwa kanisa ya Repentance and Holiness. Umewahi sikia?
Eh.
Umeisikia hiyo kanisa?
Nairobi, Nakuru, wapi?
Tuko tu kila mahali, hata Nairobi tuko na nasema tuko tu nazo kila mahali, hata Nairobi tuko na branches mingi, hata huko Nakuru mahali unaenda, ukifika tu niambie mahali huko, Jumapili nitakuelekeza mpaka utafika kwa kanisa. Sisi tunakukaribisha sana. Unajua sasa tumefurahi, at least umekuja kwetu, tuombe pamoja, tuendelee kumwaminia Mungu atusaidie hata tuingie mbinguni, kwa sababu hata haya maisha ni ya muda mfupi sana. Sasa hakuna faida yote yenye tunaweza pata tukiishi tu tukitenda dhambi, tukifanya maovu, alafu kisha baadaye tuende tuangamie jehanamu milele.
Ni kweli.
Lakini sasa wewe leo Mungu amekusaidia hadi umefanya uamuzi mzuri wa kumfuata, wa kuokoka. Na yes, ataendelea tu kukupigania, kukuondoa kwa mashida zako na yote itakuwa tu sawa. Hata familia atakusaidia, utapata familia tena tu ingine. Yes, na kila kitu itaendelea tu vizuri. Sasa wewe usirudi nyuma. Vile umeokoka hivi utakuwa tu unakuja kanisani na Mungu ataendelea kukusaidia. Hata huko Nakuru mahali unaenda, tuko na redio ya Jesus is Lord. Kwanza huko sasa inashika clear kabisa juu iko huko. Ukifika huko hata nitakwambia vile utatune nini. Alafu Mungu ataendelea kukusaidia. Najua saa hizi ni wakati tu wa kujiandaa na kuhakikisha uko katika njia sawa na Mungu, msimamo wako na Mungu iko sawa. Hiyo tu ndio inaweza kutusaidia wakati kama huu.
Sasa utaongea nikifika nitakutafuta.
Na kuombea sana, mtembee salama, mfike vizuri, mfike salama.
Haya, asante.
Sawa, unaweza kuisave hiyo ndio namba.
Sawa.
Yes, haya, asante.
Asante.
Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus.